بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kikao ambacho insha Allah taala tutakaa saa hizi aslan hakikuwepo katika barnamij ya daura leo, lakini ikhwa wakaomba kuwa kwa sababu muda ni mrefu tuchukue kipindi kichache katika kufanya talqin ya baadhi ya suwar kama suratul Fatiha, kadhalika katika juzu amma kuanzia suratul Zalzala mpaka suratul Nas, kisha tusome na tarjama ya hizi sura ambazo tutazisoma insha Allah taala. Jambo la kwanza kabla ya kuingia katika kuanza kusoma, napenda kutanabahisha, ni muhimu sana kwetu sisi sote kama wanafunzi kufahamu kuwa katika jambo la kuisoma Qur'an hakuna aliyekamilika. Maana kila ukienda kwa yule aliyemjuzi kuliko wewe, basi ataona kosa, pamoja na kuwezekana mtu mwingine akikusikia hasikii kosa lolote katika kisomo chako. Kwa daima katika Qur'an, Muislamu kikombe chako kisijae, bimaana uwe na nafasi ya kupokea. Nasema hivi kwa sababu kila unaposoma Qur'an na kuingia katika itqan katika kuisoma Qur'an, ndivyo yule anayejua zaidi kuliko wewe anavyozidi kukukosoa. Bimaana sio kwa makusudio ya kutaka ukosee, la, kwa makusudio ya kukuinua kisomo chako kiwe kizuri zaidi. Nikisema hivi mtu aweza kusema leo tusoma talqin ya suratul Fatiha. Mbona tena na siku zote sisi tuijua suratul Fatiha, tuisoma na hakuna siku nadhani mimi kuwa nakosea katika suratul Fatiha. Ni kweli ikiwa wasoma peke yako au wasoma kwa watu ambao wako chini yako katika kisomo, bila shaka waweza kuona kuwa kile kiwango ulichofikia basi umefikia kiwango cha perfection, yani uko vizuri kabisa. Lakini mimi nazungumzia mimi mzungumzaji, na wako baadhi ya ikhwan ambao tulikuwa pamoja, kila tukienda safari kwa mfano ya umra au haji, ukifika Masjid an-Nabawi kuna halakat pale Masjid an-Nabawi za kufundisha tashihu al-qiraa, kusahihisha kisomo chako. Na hili jana nilitaja hapa katika muhadhara kuwa pale wasomeshwa suratul Fatiha na suratul Ikhlas na Falaq na Nas peke yake. Waja mbele ya yule mwalimu wasoma, kisha yule mwalimu akukosoa. So, kuna mwalimu ambaye kwa miaka mingi sana mimi huenda kusoma kwake zaidi ya miaka 10. Kila nikifika huenda kwake nikakaa nikasoma. Wallahi ahlif lakum billah, sijawahi hata mwaka mmoja kusoma suratul Fatiha bila kukosea. Sijawahi kusoma suratul Fatiha kisha asinikosoe. Na akikosoa mwaka huu, bimaana wewe ushajitengeneza na ile hali. Ukienda mwaka mwingine kuna kosa lingine atakukosoa. Ukilitengeneza mwaka mwingine ukienda kuna kosa lingine atakukosoa. Kwa hivyo hakuna aliyekamilika kuwa mimi hapa nilipofika basi. Na mimi ninayesoma hapa pengine labda katika waliokaa kuna wale wasoma vizuri zaidi, lakini ni jukumu sasa lazima tufikishe. Daima tukumbuka wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kuna mjuzi kuliko wewe siku zote. Kwa hiyo tuwe tayari kusoma, na mfumo ambao tutatumia ni kwa mwanzo mtasoma mimi na nyinyi mtaitikia pamoja na mimi. Kwa hiyo nitatarajia kila mmoja awe na msaafu mbele yake, pamoja na kuweza kuwa umezihifadhi hizi sura, lakini chukua msaafu utasoma pamoja.
Kwa mimi nitasoma mmoja, tusisimame sote, mmoja asimame achukue msahafu kadhaa agawanye, mmoja hilo tosha. Naam. Kwa hivyo nitakuwa nasoma, nyinyi mwaitikia. Tukimaliza ile sura nitasomesha tarjama yake, bimaana Kiswahili, ile sura maana yake nini Kiswahili, na pengine taaliq ndogo nitaweka inshallah, na haitachukua muda mrefu inshallah mpaka tumalize mpaka surat an-Nas inshallah. Suratul Fatiha tusome mwanzo, kisha tuanze suratul Zalzala, idha zulzilatil ardu zilzalaha, mpaka mwisho suratul Nas, kama alivyotaja al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Ad-Durus al-Muhimma li'ammati al-Umma. Kwa utakwenda katika mtindo huo. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala katika risala yake adhima Ad-Durus al-Muhimma li'ammati al-Umma amenasihi katika kuwafundisha awam, jazakallahu khair, kuwa waanze kufundishwa katika Qur'an suratul Fatiha na maana yake, kisha kuanzia suratul Zalzala mpaka suratul Nas. Akijua hivyo ami yamtosheleza yeye kuweza kufanya ibada zake za swala kwa usahali. Kwa hiyo na sisi tutakwenda kwa mtindo huo insha Allah taala. Tayari suratul Fatiha. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. طيب، ترجمة ambayo nitatumia ni ya Sheikh Abdul Fadhl Qasim hafidhahu Allah Ta'ala, ingawa haijatoka lakini insha Allah Ta'ala yassara Allah lahu biidhnillah Ta'ala, ikiwa tayari itatoka tarjama Qur'ani kamili kwa lugha ya Kiswahili. Na uzuri wa hii tarjama biidhnillah Ta'ala itakuwa katika aqida ahli sunnati wal jamaa. Kwa hivyo ndio tutakayoitumia kwa sasa. Haiko tayari, mtu asinifuate baada ya darasa akaniambia nitumie na mimi, sina ruhusa hiyo, sijapewa ruhusa hiyo, lakini inshallah mtakuja kuiona biidhnillah. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Naanza kusoma. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sifa njema zote ni za Allah Bwana wa viumbe. Ar-Rahmanir Rahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Ihdina as-sirata al-mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao umewaneemesha. Ghairi al-maghdubi alayhim wala ad-dallin, wasiokuwa wenye kughadhibikiwa wala wenye kupotea. Suratul Fatiha ni sura ambayo maudhui yake Yazungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika yazungumzia siku ya malipo, kadhalika yazungumzia kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu yeye peke yake na kumuomba msaada yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Pia kuwatambulisha watu njia iliyonyooka na kuwatahadharisha dhidi ya wapotevu na wenye kughadhibikiwa waliokasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukitizama suratul Fatiha utakuta kuwa ni sura ina aya chache, lakini ni kama imezungumzia Qur'ani yote katika hizi aya zake peke yake. Kwa ujumla Qur'ani yote imezungumziwa katika suratul Fatiha, na ndio maana ikawa ni sura bora kabisa. Suratul Fatiha ikawa ndiyo sura bora kabisa kwa sababu ndani yake imekusanya mambo mengi sana anayohitaji mwanadamu. Kadhalika suratul Fatiha tumewajibishiwa sisi katika swala zetu katika kila raka kuisoma hii sura kwa ule uzito na umuhimu wa hii sura. Na kuna maelezo mingi ameyataja Sheikh Abdul Fadhil hafidhahullah ta'ala kabla ya kuingia kuifanyia tarjama hii sura, lakini tugusie hizo faida kidogo, kisha insha Allah taala tuendelee mbele katika sura Az-Zalzala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, pindi itakapotetemeshwa ardhi hilo tetemeko lake likoje? Sasa hivi dirisha nimepiga tu pale watu wameshtuka. Piga hilo tetemeko la ardhi litakuwaje siku hiyo? Ule mtetemeko wa ardhi. Na anayezungumza hili jambo nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa yule aliyeumba hilo tetemeko la ardhi alizungumzia kwa maneno mazito kama haya, itakuwaje siku hiyo? Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ikatoa ardhi mizigo yake, maiti binadamu waliozikwa katika makaburi wakatoka baada ya kuwa wamezikwa wakawa mchanga, Allah akawarudisha kama walivyo na kuwatoa katika tumbo la ardhi. Watakapotoka, waqala al-insanu ma laha, na akasema mwanadamu ina nini hiyo ardhi? Bimaana haiko katika hali yake ya kawaida, kuna nini leo? Yauma idhin tuhaddithu akhbaraha, siku hiyo itazungumza ardhi habari zake. Siku hiyo ardhi itazungumza na kumjibu mwanadamu swali lake hili analouliza. Kwa nini? Bi anna rabbaka awha laha, kwa sababu Mola wake ameiamrisha izungumze, itazungumza.
Yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum, siku hiyo watatoka watu hali ya kutawanyika makundi makundi ili wakaonyeshwe malipo ya matendo yao. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, basi mwenye kutenda amali uzito wa punje ndogo au mdudu mdogo mfano wa mdudu chungu katika kheri ataiona siku hiyo. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na mwenye kutenda amali uzito wa punje ndogo katika shari ataiona siku hiyo. Na ndio pale mkosefu atasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kwa kila anachokifanya mwanadamu katika kheri na shari atakiona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii yatupelekea kuchunga yale matendo tunayoyafanya yawe ni yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sura inayofuata ni suratul Adiyat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. والعاديات ضبحا, na apa kwa farasi mwenye kwenda mbio hali ya kutweta kuhema. Farasi akikimbia yuhema, na anapohema kuna sauti anatoa ile farasi. Falmuriyati qadha, na wenye kuwasha moto hali ya kupiga kwato. So farasi viatu vyake wekiwa viatu vya chuma, kwa akikimbia akigota mawe yarusha cheche. Falmughirati subha, na naapa kwa farasi mwenye kushambulia maadui wakati wa asubuhi, sababu ndio walikuwa wakitumiwa katika vita. Faatharna bihi naq'a, na wakalitifua kwa wakati huo wa vita vumbi, maana kutoka vumbi kubwa. Fawasatna bihi jam'a, na wakaliingia kati wakati huo kundi la maadui. Innal insana lirabbihi lakanud. Hivyo vyote alivyowapia Allah subhanahu wa ta'ala ameyapia kwa sababu ya haya atakayoyataja hapa. Akasema hakika mwanadamu, hakika mtu kwa Mola wake ni mwenye kumkanusha mno, hakiri fadhila za Mola wake anazomfanyia. Bimaana Allah amfanyia mwanadamu fadhila nyingi sana, lakini mwanadamu ni mwingi wa kukanusha fadhila za Mola wake juu yake. Wa innahu ala dhalika la shahid, na hakika yeye Huyo mwanadamu juu ya hilo ni shahidi, ashuhudilia hilo, hawezi kukanusha, hawezi kusema kuwa Allah amenisingizia. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, na hakika yeye mwanadamu kwa sababu ya kupenda mali ni bakhili mno, ni mwingi wa kuzuia. Na hapa akizungumziwa al-insan katika hali ya kusimangwa, wa mwanzo anayekusudiwa hapa nani? Al-kafir, ni kafiri. Na wale wanaotoka katika hukumu hii ni wale aliwarehemu Allah subhanahu wa ta'ala, akawangoa katika kundi hili la watu waovu. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur, hivi hajui wakati watakapofufuliwa walioko makaburini. Wa husila ma fi sudur, na yakadhihirishwa yaliyomo vifuani. Inna rabbahum bihim yawmaidhin la khabir, hakika Mola wao kwao wao siku hiyo ni mjuzi mno, ana habari zao zote. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameapa na farasi kisha ndio akazungumza kufuru ya mwanadamu juu ya fadhila za Mola wake? Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sura ameapa na farasi kwa sababu kuna munasaba mzuri sana baina ya hali ya farasi na hali ya huyu mwanadamu kwa Mola wake. Ikiwa kuna mtu ajua farasi na namna farasi anavyolelewa, katika wanyama hawa wanaotumika katika kusafiri au hupandwa na wanadamu, farasi ni mnyama na kibri sana. Yani huwezi kumdhalilisha wewe farasi, ni mpaka uishi naye kwa siasa sana. Bimaana umtendee mazuri, umlishe vizuri, umwangalie vizuri. Akikukubali basi atakuwa tayari kufa kwa ajili yako, akijua kuwa huyu ndiye anayeniangalia, huyu ndiye anayenilisha, anayeniangalia nikiwa mgonjwa. Hii tabia sasa yageuka, atakuwa ni rafiki yako wa karibu aliye tayari kufa kwa ajili yako. Ndio maana ukaona hapa Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa farasi wanaokwenda mbio huku wakihema, kisha akataja katika yale wanaoyafanya hawa farasi, na wakaliingia kati wakati wa vita kundi la maadui, fawasatna bihi jam'a. Usifikirie yule farasi hajui kuweza kuuawa pale. Yule farasi wajua hapa ni vita, aweza kudungwa yeye mshale, akakatwa kwa panga, akafanywa ile kufanya, lakini ataingia katikati ya kundi la maadui kwa sababu alimwamrisha nani? Ni yule bwana wake aliyoko juu yake, anayemlea, anayemlisha, anayemtibu akiwa mgonjwa. Kwa ajili yake hawezi kuvunja ile fadhila aliyofanyiwa na yule bwana, yuko tayari kufa kwa ajili yake. Sasa Allah atuambia hivi, farasi ana akili kuliko nyinyi? Akumbuka fadhila za yule aliyemlea. Nyinyi wanadamu nawafanyia mangapi mimi kisha mwanikufuru? Mangapi nawafanyia? Washindwa wewe kuwa na akili wakati wewe Allah amekuumba. Waelewa. Yule farasi akaelewa kuwa huyu aliyoko juu yangu amenifadhili na mambo mengi, astahili kufanyiwa hivi. Kwa nini wewe mwanadamu usifikirie kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amenineemesha na neema ngapi? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lakini innal insana la dhalumun kaffar, mwanadamu mara nyingi hukanusha fadhila za Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kwa kuna munasaba mzuri Allah subhanahu wa ta'ala kutaja na kuapa kwa huyu farasi na hizi hali alizozitaja na hali ya huyu mwanadamu anayekanusha fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Inafuata Suratul Qari'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Qari'ah mal Qari'ah Wama adraka mal qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه. Zuia hapa, zuia kidogo hapa, upande huu unasikia kama masomo haraka. Man thaqulat. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية. Al-Qari'a. Al-Qari'a ni qiyama chenye kufadhaisha nyoyo na kutia hofu, kugonga nyoyo za watu. Mal qari'a, ni nini hicho qiyama chenye kugonga nyoyo na kufadhaisha nyoyo? Wama adraka mal qari'a, na ni nini kilichokujulisha wewe ni nini hicho qiyama chenye kufadhaisha nyoyo na kutia hofu katika nyoyo na kuzigonga nyoyo za watu? Yauma yakunu an-nasu kalfarashi almabthuth, siku watakapokuwa watu kama panzi waliotawanywa na kusambaratishwa. Panzi, grasshopper, unajua nzige wale wakiwa wadogo wakivamia nzige mahali. Sisi nafikiri alhamdulillah tujaona jambo kama hili, lakini huja wakati katika msimu fulani baadhi ya nchi wale nzige hutokea kwa wingi, kama mfano wa wingu vile linavyofunika, mkaona wakati wa mvua lile jua halipigi, basi wale nzige hujaa mpaka ukasema kutanyesha mvua, lakini ni wadudu wametawanyika. Wakivamia katika shamba, wape nusu saa jisali moja, wakiondoka shamba, salamu alaikum, kwisha. Sasa namna wale nzige wanavyotapakaa vile, ndio mfano wa hali itakavyokuwa ya watu siku ya kiyama watakapotoka makaburini, na namna watakavyokuwa wakikimbia bila ya kujielewa. Yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, kama parare wale waliosambaratika na kutawanyika. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, na yakawa majabali kama sufi zilizotawanywa, bimaana zilizopurwa. Sufi mwajua sufi? Sufi mwajua sio? Mhitaji sufi. Ha? Pamba. Pamba ni kitu kingine na sufi kitu kingine, lakini kama muelewa hivyo ni hivyo. Sufi ni sufi na pamba ni pamba. Lakini mfano wake ule mti wa msufi, sijui kama huku kwenu labda wamea ule mti. Ule mti wa msufi ukishaiva ile sufi yenyewe hupasuka. Sasa ukiishika namna hii yatawanyika, yaruka na upepo, nyepesi sana. Allah subhanahu wa ta'ala sema yakawa majabali. Haya majabali mnayoyaona yalivyokuwa na nguvu salban, hakuna anayeweza kuyatikisa. Siku ya kiyama hali itabadilika, itakuwa mepesi kama mfano wa sufi zilizofuchuliwa zikawa zaruka katika upepo. Hivyo ndio itakavyokuwa hali ya majabali siku ya kiyama.
Fa amma man thaqulat mawazinuhu, basi ama yule ambaye zitakuwa nzito mizani zake za kheri, bimaana amali njema zikawa ni nyingi zaidi, fahuwa fi 'ishatin radiya, basi atakuwa yeye katika maisha yenye kuridhiwa, maisha mazuri katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu ja'alna minhum. Wa amma man khaffat mawazinuhu, na ama yule ambaye zitakuwa nyepesi mizani zake za kheri, bimaana shari yake ikawa nyingi kuliko kheri, fa ummuhu hawiya, si huyu makazi yake yatakuwa ni hawiya. Hawiya nini? Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama adraka ma hiya, na ni kipi kilichokujulisha wewe ni nini hiyo hawiya? Bado hatujajua hawiya nini, eh? Akamalizia na kusema narun hamia, ni moto mkali mno. Tumia mkono wa kulia habibi, kinwa, barakallahu fik. Kwa hivyo hawiya ni moto mkali unaowaka, ndio makazi ya wale ambao uovu wao utakuwa ni mwingi zaidi. Na kwa kweli wallahi hatuna udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Allah atuambia man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, jema moja Allah subhanahu wa ta'ala alipa 10, na anayekuja na uovu mmoja alipa ule ule uovu mmoja. Vipi 10 iwe chache kuliko moja? Ni kwa sababu we mwenyewe ni muovu kupita mipaka, waliyadhu billah. Ndio maana ikakupelekea huko. Kwa huna udhuru leo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ameturehemu mpaka lile jema moja tukilifanya halilipi chini ya mara 10, bali ila 700 dhifin, ila adhafin kathira. Lakini aenda mwanadamu kesho iwe mizani yake ya maovu ni nzito zaidi, huyu amejichagulia mwenyewe kuangamia, waliyadhu billah. Sura inayofuata suratu At-Takathur.